Mwanamke mwenye umri wa miaka 31 ameshangaza wengi kwa kudai kumeza sindano ya kushona nguo. Ndege ilianguka katika jimbo la Sao Paulo nchini Brazil na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 60. Waziri Mkuu wa DRC Jean-Michel Sama Lukonde amechaguliwa kuwa rais. Maporomoko ya udongo katika eneo la kutupa taka nchini Uganda yaua watu 12. Hayo na mengine mengi basi ndani ya taarifa ya habari. Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge ameshinda uchaguzi na kuchaguliwa kuwa rais wa kamati ya mwisho ya Seneti. Waziri huyo mkuu wa zamani ameangusha kura 84 kati ya maseneta 96.
Je vous rassure, honorables sénateurs, honorables sénatrices, chers collègues, que notre bureau promet de faire prévaloir toujours l'intérêt commun en toutes circonstances. Nous ferons en sorte que nos promesses de rayonnement de notre chambre soient matérialisées, je vous l'ai dit, et ce, avec le concours.
Jose Kalala wa Kalala amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa kwanza na rais wa zamani wa chumba cha juu cha bunge Modeste Bahati Lukwebo amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa pili kwa kura 62. Uchaguzi wake ulikuwa wa ushindani zaidi miongoni mwa marais, ambapo wagombea wengine ambao hawakujiuzulu licha ya agizo kutoka kwa Presidium wa Union Sacrée walipata kura 27 kwa Eustache Muhanzi Mubembe na kura 7 kwa Cornel Bokeka Isenga Ndelo. Mgombea wa Union Sacrée alifutwa kwa kukosa wingi wa kura. Hakukuwa na ripoti aliyechaguliwa katika duru ya kwanza. Duru ya pili ilipasa kufanyika kwa wagombea wawili waliokuwa mbele, yaani Justin Kalumba Mwana Ngongo kura 36 na Nefertiti Ngudianza kura 29. Mgombea wa MLC Françoise Bemba, dada mdogo wa Jean-Pierre Bemba, aliyewekewa mgombea na Presidium wa Union Sacrée alifutwa. Mgombea kutoka Congo Central ndiye aliyeibuka mshindi katika duru ya pili na kuchaguliwa kwa kura 87 baada ya Justin Kaluba kujiondoa. Nafasi pekee iliyohifadhiwa kwa upinzani ni ile ya naibu ripota. Chama cha Ensemble cha Moise Katumbi kilipendekeza mgombea wa Salomon Kalonda ambaye alishindwa kwenye uchaguzi akipata kura 43 dhidi ya kura 52 za Jean-Claude Baenda. Uchaguzi huu ulioandaliwa na ofisi ya umri ulioongozwa na Pascal Kindwelo Lumbu unamaliza awamu ya mpito ya mwanzo wa kipindi cha sheria. Miili yote imepatikana katika eneo la ajali ya ndege katika jimbo la Sao Paulo nchini Brazil na kusababisha vifo vya watu wote waliokuwa ndani ya ndege hiyo, mamlaka imethibitisha. Timu zilikuwa zikifanya kazi kutafuta na kutambua waathirika wa janga hilo baada ya turboprop ya injini mbili inayoendeshwa na shirika la ndege la Voepass kushuka katika mji wa Vinhedo. Idadi ya walioangamia mpaka Jumamosi ilikuwa imefika 62. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva kwa majonzi ametoa pole kwa waliopoteza watu wao.
Eu tenho que ser portador de uma notícia muito ruim e que eu queria todos se colocassem de pé para que a gente fizesse um minuto de silêncio, porque acaba de cair um avião.
I have to be the bearer of some very bad news. I would like everyone to stand for a minute of silence because a plane has just crashed in the city of Vinhedo in Sao Paulo.
Voepass lilisema kwamba ATR 72 mstari 500 ilikuwa na abiria 57 na wafanyakazi wanne kati ya Cascavel katika jimbo la kusini la Parana hadi uwanja wa ndege wa Guarulhos katika jiji la Sao Paulo. Lakini baadaye ilithibitisha kuwa kulikuwa na abiria mwingine ambaye hajulikani alipo kwenye ndege hiyo. Picha zilizosambaa kwenye mtandao ya kijamii zilionyesha ndege ikishuka wima, ikizunguka huku ikianguka. Jimbo la Sao Paulo lilisema lilihitimisha operesheni yake ya kuondoa miili ya waathiriwa kutoka eneo hilo saa 12 na nusu saa za ndani ya Brazil siku ya Jumamosi. Miili hiyo wanaume walikuwa ni 34 na wanawake walikuwa ni 28. Walikuwa wakihamishwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha polisi katika mji wa Sao Paulo ambapo watatambuliwa na kukabidhiwa kwa familia.
Takriban watu 12 sasa wameripotiwa kufariki dunia baada ya kutokea maporomoko ya udongo katika eneo kubwa la kutupa taka katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Waokoaji wanaendelea kuchimba uchafu huo kwa matumaini ya kupata manusura zaidi baada ya maporomoko hayo yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha kwa wiki kadhaa. Jalala la Kiteezi lenye ukubwa wa ekari 36 hekta 14 ndilo pekee linalohudumia Kampala nzima, jiji ambalo linakadiriwa kuwa na watu milioni 4.
We envisage to deal with about 1,000 people because looking at the households affected and comparing with sphere standards, we know at least we can estimate each family to have between 6 to 7 people. So we're looking at about 1,000 people. But then majority, more people are coming up to say they were also affected. So for us, we are supporting the emergency for now until the progress, until we observe how progress takes shape. By this morning, I can talk of 22 bodies, death toll cumulatively. But also I know there are other people who are still buried under the rubble because some people claim they have missing persons. But then we deployed a team that are experts in dead body management, the Red Cross teams, who are working with the authorities who are excavating so that they are able to retrieve. Chances of getting somebody alive after 48 hours are now at zero.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 31 kwa jina la Eveline Karaika kutoka kijiji cha Mugamba Chiura, kaunti ya Kirinyaga, ameshangaza wengi kwa kudai kumeza sindano ya kushona nguo. Eveline alisema anapitia kipindi kigumu na kwamba bado hajapata matibabu yoyote na kuomba msaada kutoka kwa Wasamaria wema kufadhili matibabu yake.
Ni sindano niliweka kwa mdomo tu, nikitoa kamwiba nikaweka kwa mdomo ikaingia nikiwa na mtoto. Kutoka hapo nikaenda hosi General, nikapigwa picha mbili ikuonekana. Kutoka hapo nikaambiwa niende nini na ngiri 10 nipigwe hiyo picha ya nini ya ndani. Sikuwa na pesa, nikakuja nikakaa hapa.
Mumewe Kelvin Maina kwa mahojiano na wanahabari alisema kuwa kisa hiki kilitendeka wakati alipokuwa akimlisha mwanawe wa miezi 8 alipomaliza kushona na kuweka sindano kwenye kinywa chake na kisha kuumeza kwa ghafla. Vijana katika kaunti ya Kilifi wanaendelea kuwaua wazee na baadhi yao wamegeuza uhalifu huo kuwa ajira, huku wakikodishwa kutekeleza mauaji kwa niaba ya watu wa familia za waathiriwa.
Kusema kweli, hapa kuna wazee wafikao 28 wale ambao wametuhumiwa na wako hapa wakiwa chini ya mwavuli wa Madika ambao mkubwa wake ni mzee Mwarandu Kiraga Mnyaya, mimi nikiwa ni security wao na si wazee hati kwao wamefukuzwa, ni vile tu kule kwao kuna hali ngumu ya kuwa wanatuhumiwa ni wachawi, hawatakikani. Unaona, ndo mzee Mwarandu na ile kamati yake ikaketi chini ikasema hawa wazee lazima tuwasaidie.
Kamati iliyoongozwa na hakimu mkuu wa Malindi Elizabeth Usui ilitembelea kituo cha kitamaduni cha Metalili kutoa msaada wa chakula na bidhaa nyingine kwa wazee wanaohifadhiwa humo baada ya kutoroka boma zao kufuatia vitisho kutoka kwa watu wa familia zao na majirani wakishukiwa kuwa ni wachawi. Katibu mkuu wa MADSA Bwana Joseph Karisa Mwarandu alilalamika kuwa ukatili huo unaendelea kwa sababu haulaaniwi vya kutosha na viongozi wa kisiasa, kidini na maafisa wa utawala. Alisema kwamba ni mashirika ya kijamii na kitamaduni ambayo yameachia vita dhidi ya dhulma na ukatili unaotendwa kwa wazee. Mimi ni Barwan Muhenga.